Na wakati unaanza na
Closer?
wakati unaanza na Closer, watu waliona kama Vanessa mzungu sana nini nini, lakini katika kipindi kifupi tumeona mabadiliko makubwa sana sasa hivi, yani Vanessa amekuwa tofauti.
Yeah. Mm-hmm.
Nini ambacho kimekufanya ubadilike haraka?
Mi ni mpenzi wa mziki wa aina nyingi sana. I listen to a lot of hip hop. I listen to a lot of R&B, lakini nasikiliza taarab pia. Kutokana na malezi pia. I think kwenye familia yetu tulikuwa tunasikiliza mziki wa aina nyingi sana. Babangu was a jazz guy and my mom alikuwa anasikiliza taarab. My brother alikuwa anasikiliza hip hop. Kwa hiyo nyumba moja hiyo hiyo, hii miziki yote inacheza at the same time. So katika malezi yangu nimesikiza mziki wa aina mwingi. Kwa hiyo napenda mziki wa aina mwingi. So hata kwenye kutengeneza mziki wangu sipendi hata siku moja kuitwa msanii wa R&B, because then that fixes me only in R&B. No, I like to make music. So chochote kile ambacho najisikia at the time is what I'll make. Mtu ananiuliza, somebody asked me, ili swali kwanza nimeulizwa mara nyingi, akasema okay, kwa hiyo utabaki huko uzunguni urudi? Nasema narudi sana, nitarudi because that's part of me as well.
Sio zunguni.
You know? So that's part of me as well. Napenda kuimba nyimbo za Kizungu, napenda kuimba za Kiswahili, napenda kuimba Bongo Flava. I just love music.
Okay.
Yeah.
Sasa na Siri ikawa ngoma nyingine ambayo umefanya karibu na Barnaba, au sio?
Yeah. Yeah.
Unaonaje katika track hizi mbili kufanya naye kazi, ni mtu wa aina gani? Amechangia kukubadilisha pia?
Sana. Barnaba ni msanii mmoja ambaye anaelewa sana mziki. It's one thing to work with mtu ambao anatengeneza mziki huyu anatafuta hit, na ni kitu kingine kutengeneza mziki na mtu ambaye anatengeneza mziki mzuri. Barnaba hatafuti hit, anasema hit inatengenezwa na wapokeaji.
Yeah.
Tunatengeneza mziki mzuri always. So katika session zote ambazo nafanya na yeye najifunza vitu vingi sana, na amechangia katika elimu yangu kimziki. Like kuna vitu vingi anaweza kunipush, yani nikiwa kwenye booth anambia, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, imba hivi hivi. So for me, man, that's the most I can ask for kama msanii kukua kisanaa. Yeah, I really appreciate him.
Okay. Sasa na Siri of course sasa hivi inafanya vizuri sana.
Thank you.
Nikisikiliza yani naona inacheza sana. Iko kwenye rotation vizuri. Kuna mpango wa kufanya video ama inatoka tu au?
Ndio. No, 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 no. Video itakuwepo before the end of January. Definitely. Bonge la video.
Wewe siku zote siku hizi uoga usemi, unatushtukiza tu kama ulivyoshtukiza kwenye Hawajui. Big up sana kwenye video ya Hawajui.
Thank you.
Director, wewe umeshiriki pia kudirect.
Yes.
How?
So, nilivo, shout outs to Tumi from The Volume, Tumi Molekane ni ndio.
Yule alikuja hapa juzi. Yeah.
Msanii wa South Africa alikuja hapa Tanzania, na katika kufanya kazi na wasanii mbalimbali, mi na yeye na Chidi tulifanya wimbo mmoja.
Oh.
Lakini mi Tumi namfahamu kwa muda mrefu sana kutokana na kazi zangu za MTV. Kwa hiyo nikawa kama host wake au mtu ambaye alikuwa anamuonyesha around hapa Dar es Salaam. Nikawa namwambia kwamba nataka kushoot video South Africa, nikampa idea ya kushoot na Godfather, akanitizama akaniambia why?
Wow.
Nikamwambia oh, you know, he goes like no, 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 no. Kuna madirector wengi sana unaweza kufanya nao kazi. Sio kwamba nasema Godfather hayupo vizuri, yupo vizuri sana, but you have a lot of options.
Yeah. Yeah. Kuna options nyingi. So,
Alivyoniuliza why, alikuwa anataka kujua tu kwa nini, sababu yangu ya msingi.
yeah.
So nilivyomueleza concept yangu akasema you can shoot that with Nikki. He's amazing. Di, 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 di. You know, amezoea video za aina hii, budget yake ni hii. You know, I mean, if your budget is within hapa unaweza kushoot video ya nzuri. Na siku hiyo akanipa namba na nika communicate na Nikki na akanipigia na tukaongea vizuri tu tukaelewana. Katika kutengeneza treatment au storyboard, hapo ndo nikachangia kuwa director because the treatment was mine entirely, yote mwanzo mwisho. Nikki akanitumia tu ideas za video zilizopita kuambatanisha na my idea.
Yeah. Yeah.
So that was why I became co-director.
Okay.
Yeah.
Na ulishoot kwa siku ngapi?
Moja, siku moja tu.
Moja tu. Okay. Ulienda dances wako, wale dances wako au wale wakuja tu?
No, no, no. Si, bahati mbaya dancers wangu kipindi kile walikuwa wana tour Fiesta and walikuwa wanacheza na Dasha.
Oh, yeah.
So at the time I only had myself and that's the only time I had. Kwa hiyo nikawaacha. Nilikuwa napenda sana kwenda nao lakini the time didn't allow.
Okay.
Nilikuwa naona video inachelewa, mwaka unaisha.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Sasa umewataja kabla tuko kwenye video, umewataja dances zako, ukamtaja pia na Sha.
Yeah. Yeah.
Mna share dances.
Yes, we do.
Kwa nini?
Because they're the best.
Ah,
Yeah. And because Sha's the best and because V's the best.
yeah. Yeah.
So we only work with the best.
Okay.
Yeah.
Sasa kuna vitu vingi, of course Sha amekuinspire kwa mengi sana, na sasa hivi kama kuna kama kufanana fulani, kufananishwa kwenu, kuna mpango wote wa kukutana sasa, kwa sababu mnashare vitu vingi sana.
Sana. Yeah. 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 Absolutely.
Kuna mipango hiyo?
Absolutely. Kuna mipango mikubwa sana lakini siruhusi kuongelea bado.
Ah, sio.
Yeah, we're definitely going to do something major.
Sasa okay.
Yeah.
Oh, nilikuwa nikipita kwenye views, kwenye comments za Hawajui, na nakumbuka mimi nilikuwa mtu wa kwanza kuniambia kwamba utafanya product placement mle, na bahati nzuri ukasign na Crowns Paints.
Ndio. Yes. Yeah.
Hongera sana kwa hilo pia, au sio?
Asante sana.
Kwenye video tunaona Crowns mle nini, lakini kuna watu wakawa wanasema kama imeonekana sana nini, haijakuletea tatizo kidogo au fresh tu?
First of all, sijui kama unafahamu, sisomi tena comments.
Oh, yeah, nice.
Yeah, I don't read comments anymore. Na ningewashauri wasanii wenzangu pia wasisome tena comments.
Kweli,
There are too many critics with no credentials mtaani.
kweli.
Na kama wewe kama msanii, you have to keep your art and your mind pure. Utarudi nyuma kwa kuwaza vitu vya watu. Pia this is the music business. It's a business.
Yeah.
Ukiona Nicki Minaj ameweka Beats Pills kwenye video yake, sio kwamba ameweka kwa sababu anapenda ile Beats Pill, no.
Yeah.
It's because she was endorsed. There was money that was put there.
Yeah.
It's a business. Mutually beneficial. Beats wanapata kile wanataka na Nicki anapata kile anachotaka. So when I was writing the treatment ya Hawajui, nilikuwa nataka kutumia paint hata kabla ya signing yangu na Crown.
Oh.
So that was just God working, kusema ukweli.
Oh.
I said I want to use paint, I want to use, kwa sababu nachukia video ambazo umesema leo naamka na kweli unaamka kitandani in the video. No, I hate that. I think it's old fashioned. I want videos to be different artistically, yani mtazamaji anaona something kimefanyika like. So what I wanted was to use paint kuonyesha sign ya mtu kupakazia kutupia kitu. Kwa sababu when paint falls on you, when water splashes on you, unashtuka.
Yeah.
But at the end of the day, it doesn't hurt. It's just you didn't expect it, so unashtuka. So zile paint za rangi mbalimbali ni sign ya mtu kukutupia kitu au kukurushia something ambacho hukukitegemea. Unashtuka kidogo, but you're like, whatever, you know? So that was why we used paint. But when the Crown deal came, I said, wait, what if? So ndo ikatokea hivyo. To be honest, wengi hawakunotice hiyo paint au your paint endorsement in the video mpaka comments zilivyoanza kushuka.
Yeah.
And they were like, oh, okay, so this is a product placement. It was so seamlessly done, very artistically done too, so sina tatizo nayo kabisa.
Okay, 2014 tumeona wewe, Sha, Diamond Platnumz, Ommy Dimpoz, Mwana FA, AY nini, Idris wameitangaza sana nchi vizuri 2014.
Thank you.
Wewe una bahati ya kukutana na mastaa wengi kwenye kazi yako ya utangazaji MTV Base. Sasa hivi Tanzania inazungumziwaje? Yaani katika midomo yao.
I think kitu ambacho nimekiona au nimekigundua ni kwamba hawakutegemea. So it's the rise of the underdog. Tumekuwa tukidharaulika sana katika macho ya kijamii, ya hata kimziki, like they never expected it. Na hata nilimwambia Diamond, nilipata bahati ya kukaa front row at the awards, at the Channel O Awards. Na nyuma yangu walikuwa wamekaa wasanii wengi wa Kinigeria ambao sitawataja. But kila alipokuwa anashinda Chibu, tunasimama tunamshangilia. Nilikuwa nimekaa na Victoria Kimani na msanii mmoja wa Kenya anaitwa Yvonne Dark. Tunasimama tunamshangilia, ni ndugu yetu, ni rafiki yetu, na pia anabadilisha mandhari, anatutengenezea vitu fulani hivi ambavyo nadhani hata yeye havielewi bado. Anyway, kwenye kusimama kwetu, kwenye kushangilia, wale watu walikuwa kama wanaumia fulani hivi au, and then I'm like, yeah, mimi sasa nikiangalia nazidi kuclap like, no, but it was so strange. Na watizama nasema, jamani, najua mmezoea kushinda na najua mnaogopa vile ambavyo hamvielewi, but just celebrate.
Yeah.
Kwani kuna tatizo gani? Ha? Kuna tatizo kwani?
Hamna.
Hakuna. So I think they're shocked.
At the same time, wanajaribu kuelewa what we're doing right and what they're doing wrong.
Mm.
But kusema kweli wamefanya vizuri sana wenzetu katika mziki katika these past few years, but if you look back, mziki wa Bongo Flava ulikuwa ni mkubwa zaidi na ulikuwa umesha develop vitu fulani kabla wa Nigeria hawajawa popular on the African scene.
Yeah. Mm. Kweli, kweli. Mm. Sure.
So I think it's time to reclaim the throne. Yeah. You know? Yeah.
I see. Sasa na technique ambayo inatumika na wasanii wengi wakiwemo Diamond na wengine ni kufanya collabs na wasanii hao South, Nigeria South na nini.
Yeah.
Lakini sioni kama kuna dalili ya wewe very soon kufanya hivyo. Why?
I believe in timing. I also believe that ukipata chance ya kufanya collab na msanii mkubwa unatakiwa uwe tayari.
Mm.
Sitaki kuingia studio, and I think I've told you this before. Sitaki kuingia studio na msanii akasema, "Why am I working with her?" Like, inatakiwa isiwe swali kwa nini anafanya kazi na mimi, iwe clear that she's really good, that she's going to give you something ambacho huwezi kufanya peke yako. Collaborations are supposed to be mutually beneficial. Yule ambaye ana collaborate na wewe apate kitu na wewe upate kitu pia. And this is what I tell wasanii wachanga kila siku. Wasanii wengi wanakuja wananiomba collab, I'm like, mi napata nini kwako?
Mm.
Hata kama sio kifedha, unaweza ukanifundisha kitu studio ambacho kinanivutia kuja kufanya wimbo na wewe.
Mm.
If yes, then let's do it. Ndio maana wakinitumia wimbo afu nasikia kama haujakamilika, I'm like, this is not a hit. And I feel like sometimes wananielewa vibaya, but I really nataka nimjenge na yeye because not everybody is going to come out of mgongo wa mtu mwingine.
Yeah.
Hata wewe unaweza, kama unajiamini, unaweza ukafanya mziki mzuri ukatoka.
Mm.
It just takes work.
No, sio.
Yeah.
Okay. Najua huwa huna desturi ya kutaja mipango yako, kwa maana kwamba unajua of course ni vizuri kwa sababu mambo huwa yanabadilika na ulishaga sema, watu walikuuliza vipi bwana, mbona hatuoni, ulisema sio?
Yeah. Yeah. Exactly.
So it's nice, lakini nataka tujue tu 2015 una package gani ambayo tutegemee?
Well, 2015 nategemea kufanya mziki mkubwa zaidi. Cha kushangaza, wewe ulisema hutegemei kwamba nitafanya collaboration na mtu wa international soon. It's gonna happen in 2015.
Okay.
Pamoja na hayo nataka ni release an album.
Oh, safi.
Yeah. Thank you. It's called Money Mondays.
Money Mondays. Why Money Mondays?
Why? Because on Monday everybody wakes up na goal yao ni kutengeneza pesa. It doesn't matter kama unatengeneza nyingi ama kidogo.
Mm.
Ile strive, ile hustle, that's what the album is about. It's about just fighting and getting what you want. I didn't dream that I'd be here right now, lakini nime dare to try to challenge myself.
Mm.
And today, here we are talking about Money Mondays. Who would have thought? So that's what it's about.
Okay. Sasa, okay, albums and then what?
And then obviously bigger videos and bigger shows and all of that great stuff. Lakini itabidi msubiri.
Okay.
Yeah.
Sasa unataka utoe ushauri mmoja tu wa unajua kuna wasichana wengi sana wanakufuata wewe, umekuwa role model.
Yeah.
Wanaofanya muziki, wanaofanya fashion, wanaofanya nini, wote kwenye industry ya burudani, ushauri wako kwao ni upi ambao wanataka kuwa kama wewe?
Be yourself. Be yourself always. Yani nikiangalia katika industry yetu naona kama kuna kuigaigana fulani hivi ambayo it doesn't take you anywhere.
Mm.
I do something sometimes ambazo watu wananikashifu au napata kashfa nyingi. Kama juzi nimepost video ya my septum ambacho kinabanduka. It's just something that I'm wearing, ni kama kihereni.
Yeah.
But I got a lot of hate, a lot of people insulting me.
Yeah.
And I was like, I don't understand. But I just dare to be different. Why? Because this is who I am. And I think Wema Sepetu is great, but Wema can, there's only one Wema. There's only one Jokate.
Mm.
There's only one Sha. There's only one Wolper. There's only one Beyonce. There's only one Rihanna. So just be the best Asha.
Mm.
Just do you.
Mm.
And I think watu watakuelewa kwa sababu you stay true to yourself. Alafu hutakuwa una sita sasa kuanza kukumbuka, what am I supposed to do next? No, you're not going to think about it. It's just going to come naturally.
Yeah.
So yeah, just be yourself.
Nice, shauri mzuri sana.
What's up? What's up? V Money on the track. You're watching Bongo5, and yeah, we are East Africa's baddest. Keep it locked.